It's a beautiful day. Karibu sana katika show la Kibabe Bumper to Bumper. Gata the presenter nikiwa nyuma ya MIC kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Nisisahau kumpatia salute shavu Mr. Cameraman Bujra Touches ambaye amesimama upande ule wa kamera kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Na imani kwamba tutapata amazing shoot, amazing pictures. Kama kawaida tulikuahidi kuletea mastaa wa humu humu kati kati kuhakikisha kwamba tunapiga nao mastori na tuweze kujua safari zao za ustaa, safari zao za mziki na sehemu zingine zote za entertainment. Leo tuko maeneo fulani hivi ya Kinondo, sehemu fulani hivi, kijiwe fulani kinafahamika kama Bungalow. Ni sehemu ambayo watu wanakuja wanapatapata madrinks, kucheki cheki mipira kama vipi. Tumemvamia mshikaji mmoja ambaye ni msanii wa maeneo haya ya Kwale, anaitwa Pera Boy. Tutapiga naye mastori tuweze kujua safari yake katika swala zima la mziki imemfikisha wapi na mpaka saizi ni wapi amepania kuingia ili tuweze kupata burudani zaidi. Karibu sana katika show, najisikie makini kumakinika nasi katika show nzima ya Bumper to Bumper. Na Pera Boy, karibu sana katika show ya Bumper to Bumper, karibu sana Jimbo TV.
Yeah, ebana mimi nashukuru sana mbona tu.
Pera Boy, kuna watu ambao labda hawakufahamu saizi, nikupatie nafasi ujitambulishe majina yako kamili na jina lako la kazi.
Yeah, mimi majina kamili nashukuru wazazi walinizaa wakanipatia jina la Kapera. Mi naitwa Hamisi Kapera. Kapera ni family name.
Yeah.
Lakini mimi kwa sababu mimi ndo last born, basi jina limekita hapa. So mimi ni Hamisi Kapera na jina la kazi ama la usanii naitwa Pera Boy. Lakini kulingana na show zangu vile wanafanya watu wakanibandika jina jingine, sasa naitwa Pera Boy aka Young Boss.
Wow, wow, wow.
Yeah.
Classic sana. Pera Boy, amesema pia unaweza kumwita Young Boss. Hilo ni jina amepatiwa stejini. Kwa sina la ziada, lakini Pera Boy nina imani kwamba kuna kitu ambacho yule anayecheki pale labda hajawahi kumsikia Pera Boy akiimba ngoma yake ama akiwa stejini. Nikupatie nafasi ya dakika labda sekunde, uweze kudondosha mistari kiasi hivi, wapatie flavor wale wanaotucheki ili wajue kwamba tuko na the Young Boss.
Yeah, nikikupa chukua usikatae, mina laza ya mua basi itwae. Nikikupa chukua hey, usikatae, mina laza ya mua basi itwae. Aya cheza uteteme swalo, e mama swalo tena meza usiteme samo begi misamo. Aya cheza uteteme, eya tena meza usiteme samo. E bana, au vipi?
Bonge la hiti sana Young Boss, naamini kwamba zile flavor ni za kikamilifu. Pera amekamilisha kama ulivyosikia kutoka kwa sauti ile kali sana. Pera Boy, ngoma yako hii ni kali sana, labda nikiuliza tu kazi zako unazifanyia studio gani?
Da, e bwana, kiukweli mimi huwaga sichagui studio wala sichagui producer. Mimi unajua nafanya mziki wote.
Yeah.
Mimi nafanya reggae, nafanya rumba, nafanya hip hop. So inategemea mziki wangu uko kiwango gani. So kama ni hip hop unaangalia nani producer mkali katika hip hop, nafanya naye.
Yep.
Lakini kiukweli mziki wangu mwingi nimefanya Nairobi na Eldoret. Kama ni Mombasani ama Coast, kuna studio tatu peke yake ndo nimefanya mziki. Nimefanya ngoma kwa Nuru Mwamba ambayo ni Mwamba Records.
Yep.
Nimefanya kama ngoma tatu pale, wakati nao nikiwa nimeunda bandi iliyojulikana kama Talanta Band Wakali, nikiwa band leader.
Nakumbuka.
Yeah. So baada ya hapo kuna studio nyingine ilikuwa inaitwa Gero Beats kwa producer Mado Likonai pale Likoni. Na studio nyingine ambayo naanzia sasa ni studio inaitwa Blue Star Records. Hapa kuna nyimbo yangu mpya inaitwa Swallow, hiyo ambayo umeisikia freestyle. Hiyo ndo ngoma ambayo ya kwanza naanzia hapa mtaani.
Umenikumbusha kitu fulani katika swala zima la Talanta Band. Kulikuwa na mlikuwa watatu kama sikosei, kwa washikaji wengine ambao walikuwa wanafanya mavocal hatari sana.
Tulikuwa nne. Yeah.
Hii Talanta Band, Pera ilikwenda wapi?
Unajua by the way ni story ndefu. Mimi unajua kwanza watu wafahamu, lakini mimi kabla niwe msanii wa kuimba mimi nilikuwa mshairi. So watu ndo wakaona kwamba hii sauti ya mashairi anayotumia na vile na Mr. Mikali udogo anaweza imba. Watu wakaniambia imba. So kwa bahati nzuri ilitokea tu auditions za county, nikajitolea. Basi bahati nzuri katika Kwale County nilibahatika kuchaguliwa kwanza.
Naam.
So baada ya pale kuna vijana ambao nilipatana nao katika competitions ambao kila mmoja amechukuliwa sehemu yake.
Yep. Yeah.
So katika akili yangu nikaona mimi peke yangu katika industry kwa uwepo wangu mimi kama mimi sitoweza. Nikaona nichague watu, na nilichagua watu sehemu tofauti tofauti ambao walikuwa wanawakilisha Kwale County kwa jumla.
Yep.
Nikachukua dogo mwingine kutoka Kinango constituency ambao bado ni Kwale County.
Yeah.
Nikachukua mwingine wa Matuga bado ni Kwale, alafu mimi mwenyewe nikawa nawakilisha Msambweni na mwingine akawa nawakilisha Lungalunga, tukawa vijana wanne. So tukaanza story ya mziki, na nyimbo ya kwanza kabisa ilikuwa kama ndoto ambayo ilikuwa ni maajabu. Tulikuwa Kisumu wakati huo katika mambo ya competitions tena hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
So nililala katika usiku mmoja kama saa 8 hivi, nikajipata naimba ni kama nyimbo iliimbwa tayari.
Yeah.
Ilikuwa ni mambo na amani.
Yeah.
So nilivyoshtuka tu kwenye usingizi, ikawa ile nyimbo yote iko kwenye akili, ikabidi naandika. Hiyo ndio nyimbo yetu ya kwanza. Baadaye nilipoamka nikawakalisha jamaa, nikawaelezea, ikabidi tunaandika ile song.
Hebu nikukatishe hapo hapo.
Yeah.
Hebu tudondeshe kidogo hiyo ngoma ambayo ilikujia katika usingizi na ukashuka ukaamua kuiandika moja kwa moja na mpaka mwisho wa siku, na imani kwamba hiyo ngoma ilitoka na ilikuwa hit ambayo ilitumika sana wakati wa kuhamasisha amani.
Sana sana sana. Hii ngoma inaenda hivi. Wananchi hey, sikizeni niwaambie mambo, tupendane hey, tuwachane na viji mambo. Wananchi hey, sikizeni niwaambie mambo, tupendane hey, tuwachane na viji mambo. Ninashangaa kwani hiyo yani ilikuwa inazungumzia amani, vile watu walipata uhuru Kenya, alafu leo hii watu wanabaguana, watu wanapigana kwa sababu ya siasa. Ilikuwa ni vitu kama hivyo. So nilivyoamka, nilivyopeana hiyo idea, ikabidi hakuna otherwise. Tukaandika, ndio ikawa song ya kwanza, tukatoa. Tulivyotoka wakati huo tulikuwa Kisumu, sehemu nyingine inaitwa St. Teresa's huko kwa Tom Mboya College huko.
Yeah. Yeah.
Tulivyotoka huko ikabidi, tulivyokuja hatukufika nyumbani, ikabidi tuingie studio fulani, tukaanza kurekodi. Hiyo ndio the first song ya hiyo band. Ndio tukaendelea tukaendelea mpaka pale ilipofikia, ndo sasa hivi kila mmoja yuko kivyake na sababu zile ambazo zilitokea.
Kwa hiyo kila mmoja aliamua kufanya project zake ili mwisho wa siku aweze kujisukuma katika swala zima la muziki. Nisingependa kuingia sana katika swala hilo la band kwa sababu saizi nikikuona na kuona kama single artist. Na hadi kufikia saizi labda Pera Boy ama The Young Boss yuko na ngoma ngapi ambazo anajivunia nazo kwamba ziko nje na labda zishasambaa katika media fulani humu nchini?
Ya kwa ufupi niko na 4 songs so far nikiwa solo artist, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri ama kulingana na taratibu zangu, najua kila mmoja na mipangilio yake.
Yeah.
Kuna ngoma moja tu ambayo nimeachilia inaitwa Naumia Roho. Hiyo ndo ngoma ambayo nimeamua kuiachilia itembee kwanza. Unajua mara nyingi watu wanadondosha hata ngoma tano, lakini inategemea.
Yeah.
Unaweza toa zote zikabuma zote kwa wakati mmoja. So nimeamua kuirelease ambayo mwezi huu wa 10 hauwezi isha, naifanyia shooting ya video kisha baadaye ndo naachilia nyingine, lakini kuna 4 songs.
Na Pera Boy ni mtu ambaye yuko na management ama Pera Boy The Young Boss anajimanage mwenyewe?
Ya kwa sasa tuseme sina management yoyote, ni mimi kama mimi, na unajua watu wengi bado uniulize hilo swali mpaka mitaani, kwa sababu kuna kitu nimeunda inaitwa Haba Talent Entertainment.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu nilikaa nikafikiria nikaona kwa sababu kuna watu ambao wana vipaji zaidi yangu pengine, lakini wako chini ya maji.
Kweli kabisa.
Kuna mwingine hajagundua kama ana hiyo talent.
Ana talent.
So kuna events kama huwa mnafuatilia, huwa nafanya hapa Bungalow na sehemu nyinginezo, huwa nafanya kama talent search. Kuna ule msanii mkali namchukua, na sina ule uwezo mwingi, lakini mtu akiparticipate kuna kile kitu na namwachia napata ule morale. Alafu chengine ni kuhuisha wasanii ambao walikuwa juu kisha wakabuma kwa sababu mbalimbali, akiwemo Jifula. Kuna mdogo fulani anaitwa Dula M Flavor. Ni watu ambao walikuwa wameanza game kabla yangu, lakini kuna sababu ziliwafanya wakaachilia muziki njiani. So kwa kuleta hiyo kitu Haba Talent Entertainment, nikakaa nao chini wakakubali, tukaandikishiana, nafanya nao kazi, lakini hakuna management yoyote inayonisimamia.
Kwa hiyo The Young Boss nataka kuniambia kwamba hili jina The Young Boss pia linatokana na Haba Entertainment kwa sababu umeanzisha, naweza sema yani naweza ipatia kama jina la kwamba it's a brand kwamba umekuja nayo kwa minajili ya kumanage wenzako ambao labda wana talent na pia kupromote wale ambao labda walikuwepo lakini saizi majina yao yamefifia, angalau warudishe tena kwenye game. Na una manage vipi watu wakati wewe mwenyewe hauna management, ama umejipangaje kuhakikisha kwamba you promote the other talents kuja juu na wale ambao walikuwa pia wamebuma warudishe katika hadhi yao waliokuwa nao zamani?
Yeah, kabisa. Yeah, kiusema ukweli ni kwamba watu wengi hupenda na hutaka sana kujua yani ni vipi nawezeshaje wasanii wengine ile hali mimi sina management na hawaelewi nafanyaje.
Yeah.
Huwa sipendi sana watu wajue, ila kidogo huwa napeana tu ile mifano. Unajua mimi, acha watu wajue kwamba mimi si msanii tu wa kuimba, mimi nina vitu vingi nafanya.
Yeah. Yeah.
Mimi bado naigiza, mimi bado nafundisha mashairi wanafunzi shule, mpaka mimi mwenyewe pia bado nafanya mashairi.
Yeah. Yeah.
So kuna shows nishawahi, wakati pia bado niko na band, nilienda na wao wote nika perform show ya mashairi kama stage nimeshuka na 26K.
Yeah. Yeah.
Sijalipo ile yangu bado.
Yeah.
So bado pale nina uwezo wa kuchukua ile pesa tunaenda studio. So pale bado nimewasimamia. Sina kazi yoyote, lakini Kuna vitu fulani ambavyo huwa nafanya, ile pesa yangu ninayopata jasho langu ndo kwa ile nia yangu, na natamani kuwa na uwezo mwingi zaidi nikafanya vikubwa zaidi, lakini kwa ule uwezo wangu mchache ndo unaona mara nimemuita Kelechi na wasanii wengine wadogo na wao wanapata chance. So mtu baada ya performance anapata sabuni yake, kesho uongo anapata ile morali na yeye anazidi kusonga, lakini hakuna management wala hakuna mtu anayenisogeza pale.
Na imani kwamba mtazamaji umepata mazuri zaidi kutoka kwa Haba Entertainment, the Young Boss, mwite Pera Boy. Amekuambia mengi kumhusu. Na imani kwamba kuna watu wengi ambao wana uwezo wa kusupport watu wengine lakini labda wafanyi kama vile anavyofanya. Ni wewe sasa ujiulize, yeye kama yeye ameweza kufanya alichokifanya, mbona wewe ushindwe? Na imani kwamba pia wewe unaweza, ni mwanzo tu uanze, alafu mwisho wa siku wale wenye vipaji tuna promote kama vile Jimbo TV anavyofanya, pia sisi tunasukuma wenye talent kuhakikisha kwamba wanapata upeo mwingine katika maisha yao. Karibu katika segment yangu ya pili nikiwa na Pera Boy the Young Boss. Pera Boy, nikirudi kwako nitakuuliza swali kwamba kama ni miezi mitatu nyuma hivi, Bungalow kulikuwa na show ambayo ilikuwa na Kelechi ndani, na nilipata habari kwamba Haba Entertainment imeshiriki kuleta Kelechi hapa Bungalow. Wewe kama wewe katika hii show ulipata kitu gani cha faida na ukaona kwamba ipo haja umlete Kelechi na ufanye naye kazi?
Yeah, unajua mara nyingi mimi ndoto zangu acha ya kujikuza mwenyewe, bali nataka watu wakue.
Yeah.
Unajua hasa nikiangalia industry hapa kwetu, yani naweza sema Kenya nzima kwa ujumla, at least naweza sema nashukuru saizi naona industry kidogo tumepiga hatua. So kuna ule ulafi wa watu wananyimana chances, ile ndio ilikuwa inarudisha game nyuma. So mimi ilikuwa nafikiria kile kitu ambacho nitakifanya cha maana ambacho nitaweza kuwakusanya chipkizi.
Yeah.
So inakuwa vigumu waite chipkizi watupu, watu watajazana vipi wamjue Dulaemu, wamjue Fula Genius, inakuwa ngumu. So inabidi nachagua main artist ambaye ndo yuko kwa chat, watu wanamtambua sana, ndo namleta kama kivutio, alafu watu wengine ndo na wao wanapata nafasi. So yule amekuja kwa ajili ya Kelechi, lakini bado anampata Dulaemu yuko pale anafanya vitu vyake. So Kelechi nilikaa naye chini nikamuelezea na tukafanya shughuli. So si kwamba labda alikuwa anatarajia nilipe ama vipi, yeye ndo bado ilikuwa namlipa. Yeah.
Yeah.
So Haba Talent Entertainment huwa nikiita ama tukiita msanii mkubwa huwa kuna malengo mengine pale chini, si kwamba eti tumemuita tu yeye, okay, anacheza pati yake kwa sababu ashajulikana, lakini lengo ni kujulikana yule ambaye yuko chini. So ndo maana unaona tunaita watu wengine ili watu wengine nao wapate nafasi kama hizo kushiriki.
Na ilipofanyika ile show ulifaidika labda kupitia malipo ambayo yalifanywa mlangoni? Baada ya ile show kuisha, uliona kwamba ile pesa uliospend imejiongeza ama ilikuzalishia hasara ndani yake?
Yeah, unajua mara nyingi hata mziki tunafanya si kufanya mziki tu sifa ama kujulikana, but mwisho wa siku mziki ni biashara.
Yep. No.
So yote nafanya, lakini nakuza watu nini na nini, lakini naangalia je, hapa nitapata nini? So target ya wanabiashara wengi huwa ni faida, lakini ni lazima mtu aegemee kwamba huenda pia ikatokea hasara. Naweza sema sijavuna sana, lakini kuna faida mbali na pesa ambazo nilipata ambazo najivunia mpaka leo, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanijua, walinijua kuanzia baada ya pale, watu wa yani vitengo vya habari vingi sana walikuwa wakimuulizia Kelechi wanaambiwa ni mtu fulani. So mpaka nikaona wasanii wakubwa ambao walikuwa simu zangu kupokea ni shida, hata namba yake labda nikiomba kunipatia na kwa tabu, wanakuja wenyewe hapa kunitafuta. Tunahitaji dogo fulani, tunahitaji Pera Boy. Anafikiria labda ni mtu kubwa sana, akifika hapa ni mimi. So ile bado kuleta wasanii, okay, wakati mwingine unaleta, unafanya show, pesa ile ambayo umetegemea kupata labda umetumia 100,000 unapata 70,000.
Yep.
Kuna 30 hapo ambayo ni hasara, lakini bado unang'ang'ana kwa sababu una malengo, lakini bado kuna mahali ambapo ilikuwa hujafika unafikia. So malengo ni mengi, so siwezi sema nimeenda hasara sana, bali nashukuru pia.
Nikupatie big up sana the Young Boss kwa hiyo juhudi unayoifanya. Kwa hakika ni kitu ambacho kinahitajika hapa nyumbani kwa minajili ya kuinua vipaji vya watu wengine. Pera Boy, katika hizi ngoma zako nne ambazo zimetoka kufikia sasa, kuna tetesi kwamba kuna uwezo kwamba ulimshirikisha Kelechi ama kuna ngoma ambayo iko njiani kwamba utamshirikisha Kelechi. Hebu tubainishie ukweli katika masuala haya.
Hiyo ngoma hata ingekuwa ishatoka, lakini bahati mbaya ni kwamba kama nilivyokueleza before ni kwamba naachilia hit after hit. So kwa sasa hivi hata kabla nikae na Kelechi kulikuwa na msanii mwingine mkubwa ambaye tena nashukuru yeye ndo aliniomba, si kwamba eti nilikaa nikamwambia naomba collab. Yeye ndo akasema, ah, mwanangu mimi naona hivi unavyoimba na mimi tunaweza fanya kitu. Nikamwambia ruksa. Tukafanya kitu Mwamba Records, kwa sababu ni msanii anarekodia kule, ambapo siwezi mtaja kwa sababu muda hujafika.
Yeah. Yeah.
So itajieleza yenyewe, lakini kuna nyimbo kubwa inakuja ambayo nilipiga na msanii mkubwa ambao labda watu walikuwa hawatarajii hivyo. So ipo collab moja na ya Kelechi pia Tunafikiria kufanya vitu kama hivyo.
Safi sana. Nisiwe mwingi wa maneno na imani kwamba ameabainisha kwamba kuna kolabu moja katika zile ngoma ambazo ashazitoa 4 inakuja. Kwa hiyo kazi yako ni kukaa mkao wa kula na usubiri hits kutoka kwa The Young Boss. Upande mwingine bro, katika flavor zako ambazo nishazisikia naweza sema kuna ngoma fulani nakuta ni hii slow inafatana fatana sana na upande mzima wa Bongo Tanzania, hususan nitakapomuongelea Konde Boy ama Harmonize. Iko na flow fulani yani ya ki amazing fulani hivi, inakaa ni ngoma ambayo pia inaingiliana na flavor za Harmonize. Labda tu nikiuliza, we ni kati ya fans ambao wanapenda Harmonize kwa kazi zao wanazozifanya, ama labda tu ilitokea kufanya kazi yako licha ya yeye kukuinfluence katika swala zima kuandika hii ngoma slow?
Yeah, unajua kweli ni kinga ya aibu na msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Konde Boy. Yeah. So unajua ni mtu ambaye huwa anafuatilia sana hata historia zake, uimbaji wake. Na najua ni msanii mzuri. So kila mmoja anataka kufikia katika wasanii ambao wako chini, kila mmoja anataka kufikia pale ambapo msanii mkubwa amefikia. So ndoto zangu ni kwa hata zaidi ya Konde Boy. So siwezi kataa, huwa namfuatilia sana, ndio maana hata uimbaji wangu kuna hasa hizi nyimbo mpya ambazo nimetoa sasa, watu wengi hata labda napiga freestyle mtu anaweza sema kwani hiyo ni nyimbo ya mtu fulani?
Yeah.
Nikamwambia ni nyimbo yangu, lakini huwa namfuatilia, labda ndio maana unaona sauti yangu inahama kwenda kwake. So sijakataa, mimi ni shabiki wake mkubwa sana.
Saizi Konde Gang ama naweza sema Konde Boy ameamua kufungua lebo yake ya Konde Gang. Itokee tu kwamba Konde Gang amekuhitaji, kuna lebo tatu ambazo zimejitokeza zinataka kumsaini Pera Boy. Tuko na Konde Gang, tuko na Kings Music na tuko na WCB. Wewe kama wewe, licha ya mapenzi nini na nini, ni lebo gani ambayo ulikuwa unahisi kwamba naweza kufanya nao kazi na ikanifikisha kule ninakotaka kwenda?
Hilo swali ni gumu lakini rahisi sana tu.
Na
Rahisi. Unajua licha ya kumshabikia sana Konde Boy na kumuigiza hata uimbaji wake, lakini kama kuna wasanii ambao ni wakubwa lakini naweza ongea naye kama brother yangu ni Alikiba. So ulivyotaja Kings Music ni kwamba hiyo ndio lebo ambayo naweza enda mbio mbio hata kesho sana tu, haraka haraka tu bila kufikiria kitu chengine.
ukakimbilia hapo na ukasaini mkataba na ngoma likaendelea. Sisemi kitu.
Yeah.
Saizi kuna tetesi kwamba watu wengi wanaongea kwamba Harmonize amejitoa na ameamua kuanzisha lebo yake. Kuna watu wanasema kwamba atafeli katika swala zima la music. Wewe kama Pera Boy the Young Boss ambao ni mtu unaangalia, ni mtu ambaye unamfuatilia, je, ukiangalia kwamba kuna ukweli ndani yake kwamba kuna mahali atafika yule bro atakwama?
Kulingana na hiyo taarifa ni kwamba haiwezekani na haitowezekana. Ingekuwa ni kukwama basi angekwama nyuma, lakini pale alipofikia mimi nasema ana uwezo. Acha yeye kuweza, hata kuwezesha mwingine kufikia pale anaweza. So sioni kama kuna kikwazo chochote ama kigezo ambacho kinaweza mfanya akakwama, ngumu sana.
Pera Boy ashathibitisha kwamba ni ngumu sana Harmonize kusimama. Ni maneno yake, si maneno yangu. Kikubwa zaidi tuone kule mwisho wa siku ni nani atakwama na nani ambaye atapiga hatua. Pera Boy, niko na wasanii watatu hapa. Niko na Kelechi Africana, niko na Masauti the Kenyan Boy, alafu vile vile niko na Otile. Endapo Haba Entertainment imetokea sasa, imekuwa brand kubwa sasa, inataka kusign wasanii wao wanawa manage. Katika wasanii hao watatu unahisi kwamba ni msanii nani ambaye unaweza kumanage katika Haba Entertainment unaofanya naye kazi?
Mimi naona watu wanafaa.
Wote wanafaa. Nataka unichagulie mmoja tu katika hawa watatu tuone kwamba ni nani ambaye unampatia nguvu zaidi kwamba huyu nikifanya naye kazi basi moja kwa moja Haba Entertainment itasonga zaidi.
Labda niseme hivi, unajua wote washikaji wangu sana tu, kwa sababu mimi nafanya kazi na msanii yeyote.
Yep. Yeah.
Yeyote ambaye anafanya kazi kama ninaifanya tunafanya kazi. Lakini ile labda kusema tunataka mtaje, si kwamba wale wengine labda hawajui anajua zaidi, ni kwamba Mungu amemchagua.
Yeah.
So mimi naweza safiri na Masauti.
Ushasema na sina la ziada kuongeza hapo. Masauti Haba Entertainment ikikua basi jiandae kuletwa na kusaini makaratasi na masuala mazima ya entertainment yaweze kuendelea maeneo haya. Nikiongelea katika swala zima la music wako, nimeona kwamba umejitahidi sana kupiga tour za kwenda Tanzania, umeenda Nairobi kufanya movements nyingi kuhakikisha kwamba unajipush katika swala zima la music. Na safari hizi labda nikikuuliza tu, zilizaa matunda gani ama hadi leo unaweza kujivunia kitu gani katika safari zako zote ulizozifanya?
Mimi labda nitasema kwanza namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye amenijalia kipaji hiki.
Yeah.
Kwa sababu kuna sehemu nyingi sana tu bro nimefika ambazo babangu hajafika na sidhani kama atafika, na kama atafika atanieleza sijui anafuata nini.
Yeah.
So let's say kwanza Nairobi ndo nimeanzia sana tu, kutoka hapa pwani nikaenda Nairobi. So zile interviews Ndio zimenitambulisha kwingine, ndio mara naona nahitajika Eldoret wapi. So kule kujulikana peke yake na kusafiri, si kwamba eti nilikuwa nalipia chochote, nilikuwa nalipwa. So mimi nasema wamenisaidia sana. Alafu yani zile safari zangu zimekuwa za faida, hakuna safari hata moja ya hasara. So safari moja ndio ilikuwa ni kama interview, ilikuwa kwa mara ya kwanza ilikuwa niko Coast.
Yeah.
Alafu naambiwa wewe umetoa nyimbo fulani, ni wewe ama sio? Nikamwambia ndo mimi. Akasema sasa sisi tumejitolea kushoot hiyo video free, popote utakapotaka, locations nini tutasimamia, lakini utoke huko paka Nairobi the same same day. And let's say saizi tu mtu akuite Nairobi hajajua una fare wala hauna.
Yeah.
So hiyo ndo miongoni mwa changamoto ambazo nilipata, na lakini kwa vile nilikuwa na nia nilifanya hivyo na nilifika Nairobi, na nilivyofika kama kweli wakanisimamia kila kitu. So wao ndo wamenilea kama miaka miwili.
Yeah.
Nashukuru, nilikuwa nakula kwao, navaa kila kitu kwao. So naweza sema safari zangu hakuna safari ya hasara. Na nilivyoenda Eldoret, nashukuru kwa mara ya kwanza kumuona producer mkubwa ambaye ni mwalimu wa music. Nilikuwa sijatambua, anaitwa Ruben Kigame.
Yep.
Huyo jamani blind kabisa, haoni, lakini producer mwingine hatari. Huyo ndo nimefanya na yeye ngoma mbili. Kama kuna ngoma yangu moja, sina ngoma ambayo imenipa pesa sana kama Chokora. Ngoma nilikuwa nazungumzia vijana mtaani, yani kuelezea kwamba tunawachukia, tunawaogopa, lakini tunashindwa kufikiria pale ndani sababu gani imewafanya mpaka wakafika pale. So huyo jamaa nilivyopiga na ilikuwa mtihani, akaniambia tunga ngoma mbili, moja kuhusu watoto ambao watu wanawanyanyapaa na moja kuhusu amani. Na ukumbuke amani ilikuwa nishafanya Kenya yetu.
Exactly.
Bado ikabidi sasa nipige amani, lakini mtindo wa reggae, tukachapa amani, alafu nyingine nikachapa machokora. Mzee akanitolea beat, akafanya kila kitu na haoni. So hiyo ndio kitu ambacho na akanipatia pia bado nafasi ya ku play instruments kama guitar, keyboard, vitu kama hivyo free.
Yeah.
Eldoret ujua hakuna babangu, hakuna mamangu. So safari zangu mimi naweza sema Mungu amezibariki sana.
Katika industry ya music watu wanasema kwamba usipende kusafiri peke yako, kwa sababu unaposafiri peke yako bila shaka utakosa nguvu za kwenda kule unakokwenda. Pera Boy ameshirikiana na watu wengi kutoka Tanzania, akashirikiana na watu kutoka hapa nyumbani kule Nairobi, Kenya, kuhakikisha kwamba anasukuma mziki wake. Pera Boy, nikifunga funga labda show yetu, nikupatie tu nafasi uwajulishe wale wanaokutazama kwamba endapo mtu anataka kufanya kazi na Pera Entertainment, Haba Entertainment ama Pera the Young Boss, ni vitu gani ambavyo anatakana awe navyo ndipo aweze kumpata Pera. Na pia katika swala hilo hilo uweze kutujibu swali moja la kwamba endapo wanakuhitaji watakupata wapi? Twitter unapatikana kwa jina gani? Facebook unapatikana vipi? WhatsApp vipi? Kwenye masuala ya calls ni vipi? Utueleze msafara mzima wa Haba Entertainment alafu na vile ambavyo mtu anaweza kukupata.
Yeah. Kwanza kabisa swali la kwanza umeuliza kwamba awe na nini?
Yep.
Yeah. Kwa ukweli kabla ya mambo ya pesa ni lazima awe na talent. Kwa sababu sisi tunadili na mambo ya vipaji, si mambo mengine wala biashara zingine tofauti.
Yeah.
Biashara zingine basi atafuta watu wengine. Lakini kama ni mtu anajua mimi niko talented labda na uimbaji ama dancer, kwa sababu paka dancer niko nao, dancers niko nao ambao tunadili nao masuala kama hayo, na pia hivi karibuni tunaweza ruka nchi nyingine na wao kuanza kuwaonyesha kwamba hii kazi mnafanya inalipa, si kwamba eti ni mchezo mchezo.
Yeah. Hailipi.
So ni lazima kwanza uwe na kipaji, pili uwe mtu ambaye umejitolea. Unajua kule kupenda kubebwa sana, sitaki kuingilia, lakini ndio kumefanya bandi ya Talanta Band nikaachilia hivyo. Alafu pia uwe mtu ambaye uko serious na kile kitu ambacho unakifanya. Cha nne na cha mwisho, uwe unajiamini. Yeah, wewe ukiwa na hivyo vigezo vinne basi tunaweza safiri pamoja usiku na mchana, popote ukinihitaji tunafanya kazi. Yeah, na kuhusu swala la kupatikana katika mitandaoni, mimi mbona nipo kila sehemu. Wewe kila mahali tafuta Pera Boy Young Boss, hilo ndo jina natumia YouTube, wherever utanipata hivyo. Labda kama masuala ya simu ndo kuna namba huwa natumia sana, kwa sababu unaweza sema mtu akutafuta YouTube maskini simu yake ni kibiriti, inakuwa ni vigumu.
Kweli. Kweli.
So kuna namba ambayo wanaitumia mpaka watoto wanaijua 0711765241, ambao kwa lugha hii ya kikawaida ni 0711765241. Unanipata Pera Boy Young Boss.
Mwisho kabisa nikuulize, niko na warembo wawili hapo, niko na Irene Uwoya na Aunty Ezekiel. Wametokea kwamba wanaona kwamba hapa Pera Boy tunaona tunaweza move katika maisha yetu. Katika hao warembo wawili unaanguka na nani Pera?
Mimi naona watu wanafaa, watu wako sawa.
Au huwezi ishi na wanawake wawili bana, chagua mmoja.
Unajua Uwoya, acha niseme tu wote wako sawa, wote mimi naweza wako fresh tu.
Aya, sawa. Pera Boy hataki kuthibitisha nani ambaye ataenda naye, lakini amesema wote wako sawa. Kwa hiyo Anaweza oleka hata wanawake wawili, kwani inaruhusiwa upande wetu wa Kiislamu. Kama vipi, nisiongee sana, ilikuwa ni show ya Bumper to Bumper. Show unayoipenda, show unayoifagilia zaidi, nikupatie shavu sana wewe unayetucheck, unayetusupport kila siku. Kubwa zaidi ambacho tunakuhimiza, usisahau kucomment kwenye video zetu, usisahau kushare, kwa sababu unapo comment na sisi pia tunajua tunarekebisha wapi. Mwisho wa siku tunatengeneza kitu kizuri zaidi ambacho utafurahia. Nimpatie shavu Mr. Cameraman Bujra Touches, ambaye anahakikisha kwamba unapata amazing shoots. Ilikuwa ni Bumper to Bumper, Gata the presenter nikiwa nyuma ya microphone. Shut up.
Jimbo TV. Stay updated.